One day I wake up in the morning, kushtuka nikajikuta alone.
Tulia wewe mwanamke wewe. Unaenda hapo sasa hivi?
Nenda huko.
Wapi?
Huko shikamoo.
Maaba. Wewe unapitaje mitaa hii, mitaa ya Simba Dume, afu unaonekana una furaha. Unajua mtani wa kwangu?
Hapana.
Eh? Kila anayepita lazima atoe ushuru. Umeelewa?
Ndio.
Haona tu nini? Kuna hela hapo?
Sina.
Ah, leta hizo simu. Mimi wachumba kama hiyo kwanza nawapendaga sana. Sababu hata sio wazito nyewe. Hebu nipe tu, umesikia? Leta tu. We nipe tu, leta kila kitu nipe. Kingine nini ambacho unacho?
Sina.
Huna? Angalia mfukoni vizuri.
Sina.
Sasa sikia. Umeona hii njia? Kila anayepita hapa lazima atoe ushuru. Kwa hiyo huu ni ushuru wako. Umeelewa?
Hapana.
Hapana kivipi? Ulikuwa unaenda hivi?
Huku.
Rudi. Nenda, ondoka.
Hakinoi malinda yako fiti, sio kama mini shori kibogoyo, ila kwako nimedata, meno sina natamani.
Nimekuona pale unaja kujitetea. Nipe. Leta hapa hiyo wallet. Leta hiyo wallet au unataka mpaka tuumizane? Hivi hebu niangalie kwanza nionaje mimi nilivyo. Hebu niangalie mimi nilivyo, kuna sura mbaya. Unafikiri nafanana na nani? Sura mbaya kama mimi unataka tubishane? Haya leta. Nipe. Sogea hapa. Kama mjeuri mjeuri. Sogea hapa. Wenzako wote wakiwa wanapita hapa wanaacha ushuru. Ile eneo la kwangu, hii barabara ya kwangu, kila anayepita hapa lazima alipie ushuru. Serikali mimi inanijua. Hili eneo ni la mimi. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo nipe. Kuna nini nini? Kuna hela, kuna hela, si ndivyo? Sasa hii hela hii ulioitoa hapa ni ushuru hapa. Kila anayepita hapa analipia, awe bodaboda, awe mpumbavu, yoyote yule analipia hapa. Sawa? Haya.